Tuna kila sababu ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kumlipa mema. Na mema ambayo nawaasa ili tuweze kumlipa, cha kwanza ni kujitokeza, kujiandikisha kwenye daftari la mkazi ili tuweze kupiga kura tarehe 27 kumpata kiongozi wa kutuongoza kwenye kijiji chetu na kwenye vitongoji vyetu. Nafahamu Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa ya kulijenga taifa hili. Analeta miradi mbalimbali kwenye maeneo yetu. Lakini watu pekee wanaostahili kumsaidia kwenye ngazi ya jamii, tunaanza na wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, wajumbe wa serikali za vijiji, madiwani na mimi mbunge wenu, ndio tunapaswa kumsaidia Mheshimiwa Rais kusimamia shughuli za maendeleo kwenye maeneo yetu. Sasa hamwezi kumpata kiongozi kwa kuto kujiandikisha. Ninawaomba sana tuhamasishane, kila mmoja nyumbani kwake na familia yake wajitokeze kwenda kujiandikisha. Ukijiandikisha leo, kura yako hii itakusaidia kumweka kiongozi atayesimamia shughuli za maendeleo kwenye eneo ambalo wewe unaishi. Lakini si hivyo tu, utakuwa umeshiriki haki yako ya msingi ya kumtengeneza kiongozi wa levo yako. Sasa sifa ni chache tu za kujiandikisha. Unatakiwa uwe raia mkazi wa eneo husika, mwenye umri wa miaka 18 na kuendelea. Kwa hiyo niwaombeni sana, twendeni tukajiandikishe. Tumebaki na siku 6 kutoka leo ili zoezi la kujiandikisha liwe limefungwa. Tuna uzoefu wa kwamba wale wote wanaita kujiandikisha huwa wanapenda kusubiri siku za mwisho. Ndugu zangu, siku za mwisho zina madhara yake. Unaweza ukasubiri siku ya mwisho, muda ukakupita kabla hujafika kituoni, utakuwa umekosa haki yako ya msingi. Kwa hiyo mbunge wenu, kijana wenu, ndugu yenu, nimeamua nitumie utaratibu huu ili niweze kuwafikia wengi waisikie sauti yangu.
Mheshimiwa.